Kwenye mchakato wa kutafuta profitability na consistency, kuna kitu kimoja ambacho ni very solid, lakini watu wengi wanakifanya kwenye way ambayo sio sahihi, na kitu chenyewe ni mtu kujifunza according to makosa ambayo anayafanya. Sasa cha kwanza ni mtu kuweza kujua yapi ni makosa na yapi sio makosa, na kitu cha pili ni mtu kuweza kujua kwamba kuna possibility zipi kutokea nikiwa nafanya trading yangu. Sasa hii nitaelezea by example. This week nilikuwa na trade ambayo ni trade ya GBP JPY kubuy, na hii ni trade ambayo niliweza kuidiscuss na kuishare opinion zangu hata kwenye trading floor. Kwa bwana, mimi nitachukua bullish opportunity na kwa mawazo yangu naona price ita play kuanzia hapa na hapa na hapa.
Kwenye GBP JPY kwa nini ufikirii kwenda kwenye 4 hour pale?
Hapa.
Yes, alafu labda kuangalia confirmation 1 hour or 30 minutes.
Nilikuwa naona kwa sababu it's kind of very.
Na hii ndio sababu nilikuwa namuuliza brother Mike hapa kwamba kwa nini hafikirii kubuy GBP JPY pale ilipo. So mimi nilikuwa natazamia kwamba hii correction kuna very high chance imeshafika mwisho na anytime tunaanza kupata bearish move. Na tukija kwenye time frame, let's say kama 4 hour, mimi nilikuwa natazamia kwamba hii correction au imeshafika mwisho, hata hii movement ambayo ipo anytime tunaanza kupata bearish move. Na tukija let's say kama 9 hours, nilikuwa nimemark haya maeneo hapa nikiona kwamba labda price inaweza kufika ndo ikawa pia mwanzo wa hiyo bearish move. Then kwenye time frame hii 1 hour nilikuwa natazamia maeneo haya hapa kwamba ikitokea price imefika hapo, inaweza ikawa mwanzo wa bearish move. Kwa hapa price ilipofika recently na hizi structure ambazo zimeanza kutengenezwa, mimi nilikuwa natazamia kwamba hii ni impulse, hii ni correction, na tayari tunaweza tukaanza kupata bearish move, especially ukizingatia kulikotoka, tayari maeneo mengi yalikuwa yanakuwa tested. Then tukija kwenye GBP JPY, mimi nilivyokuwa natazamia from weekend ilikuwa ni kwamba cha kwanza kitendo cha price kushindwa ku create lower low ambayo ni clear hapa chini, yani hiyo ilikuwa ni tayari ni sign. Kwa hiyo mimi nilikuwa suspect in any way kwamba price inaweza ika respect haya maeneo hapa au haya maeneo ya juu hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiona from the beginning ni kutafuta bullish opportunity. Ni kutafuta bullish opportunity, na kutokana na hizi time frame zote kwa namna zilivyo, nikimaanisha kwa mfano kama hii daily time frame, nilikuwa naona failure pia ku create hapa ya kushindwa kutengeneza low hapa ina indicate kwamba hii ni higher low na hii movement ya kutengeneza higher high. Kwa hiyo mimi from mwanzo nilikuwa natizama kwamba hii level hapa hii ni psychological price level, na kitendo cha hii level kuwa tested twice, yani naona hiyo ni advantage ya kuonyesha kwamba hii level tayari ni weak na kuna very high probability za hiyo level kuwa broken. Then tukija kwenye time frame nyingine kama 9 hours, jana price ilipokuja kutesti hapa muda wa fundamental ule, niliona kwamba ni sehemu sahihi kutestiwa kwa kupata correction, lakini sio kwa reversal, kutokana na huku price ilipotoka na hapa imeshindikana kupata lower low, na nilikuwa na consider tayari kwamba hii ni correction, hii ni impulse na hii ni correction. Na kutokana na hizo factor, mimi nilikuwa natizamia, ndio maana nikawa namuuliza brother hapa kwamba mimi nilikuwa natizamia kwamba hii tayari ni lower low, hii ni lower high, hii ni lower low na hii ni break, na price imekuja ku respect these levels. Na on the other hand ni kwamba tayari hapa tumeshapata a test. Kwa hiyo nilikuwa sifikirii sana kwenye price kufika huku chini, pamoja na kwamba nimepamark. Nilikuwa nafikiria kwamba candle closure tu ikitokea, itakuwa tayari tumesha break this structure hapa. Kama ita close above, maana yake baada ya ku break this structure mimi nitatafuta tu a way ya kuingia hapo. Naona kwamba nikisubiri kwamba mpaka price break, maana yake ni kwamba nitakuwa nimesubiri very big move itakuwa imeshatokea, wakati tayari tuna establishment ya movements nyingi huku nyuma ambazo zinaonekana very clear. Kwa hiyo Nilikuwa tunafikiria kwamba kuna maeneo ambayo kwa mfano kama hapa low, high, low, break, kwamba price iki break to above these levels, mimi nitatizamia kupata bullish move. Hicho ndo kitu ambacho nitakifanya. Lakini tukija kwa mfano 1 hour, nilikuwa naifanyia kuimonitor kwa ukaribu. Nilikuwa nafikiria kwamba tayari price imesha test hapo, na baada ya price kupata test hapo tayari hii ni higher high, higher low, higher high. Na kama this one hour ita close bullish, manake tayari ni hii ni low, high, low, then hii itakuwa ni break. Kwa hiyo mi kuja kutrade hapa naona it is like kupunguza riski, lakini the original break of structure ilikuwa ni hapo hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nakitizamia ni price ikirudi hapa niweze kupata bullish move. Sasa kitu ambacho mimi nakifikiria kitanifanya nisi trade hapa na nije ni trade huku chini ni pale ambapo itatokea kwamba price let's say ime break structure alafu imetest alafu ndo bearish move ikaanza, ndio sitokuja kutrade hapa, nitafikiria huku chini, maana yake price itakuwa inashuka chini ikiwa na very powerful bearish move, lakini out of that nita consider bado ku trade kwenye this recently price action ambayo ni exactly kitu ambacho nakifikiria pia huku kwamba tukipata tu break ya hizi structure hapa, maanake price itakuja tu kutest hapo, tutapata bearish move. Sasa GBP JPY tulidiscuss pia ile Jumatatu, nimekuwa nikishikilia mtizamo huo huo mpaka leo, na jana nilipata opportunity ambayo ilikuwa ni opportunity ya kubuy kwenye GBP JPY na niliingia, mpaka sasa hivi haija move sana. I mean ilikuwa juzi, lakini mpaka sasa haija move sana, lakini naona bado movement, kuna very high chances itaweza kutokea. Na nilikuwa na focus zaidi na hii most recently price action kwamba hii higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Then naona sasa hivi price iko kwenye movement ambayo ni ya kwenda kutengeneza a new high, na nilikuwa naangalia hapa recently kuna hii diminution imekuwa tested. Then nilikuwa naangalia pia hizi time frame za chini hapa, nilikuwa naangalia hizi time frame za chini hapa ambapo nilikuwa na concentrate zaidi na hii trend hapa. Sasa kitu kikubwa ambacho nilikiangalia sana kwenye hii most recently price action ilikuwa ni hapa, hii price diminution tuli discuss pamoja ile Jumatatu, nikawa namuuliza brother hapa kwamba kwa nini hatufikirii zaidi hapa. Kwa hiyo mimi actually siku nilikuwa nafikiria zaidi hapa kwenye hii price diminution, lakini nikasema nitafute a way ya kupata confirmation trade. Then 9 hours time frame pia alikuwa tunaangalia hii price diminution hapa na ile sehemu ambayo tumemark kwenye higher time frame ndio hapa, lakini kwa kuna addition hapa ya hii another diminution hapo. 6 hours almost kila kitu ni the same, sana sana tu kuna this another price diminution hapo ambao mimi ndo nilikuja kuingia trade hapo. Kwa hiyo kama sasa hivi kitu ambacho na expect kitokee ni kupata more bullish push. Hicho ndio kitu ambacho na expect kitokee kwa sasa.
Baada ya kuchukua opportunity hiyo, price tena kwenye direction yangu for like 45 pips. Baada ya kwenda kwenye direction yangu 45 pips, ilirudi tena kwenye entry. Baada ya kurudi kwenye entry, ikaenda tena kwenye direction yangu for like 60 pips. Sasa baada ya price kwenda 60 pips, zile criteria za mimi kushift stop loss kwenye entry, kimaanisha kuweka break even, ili hata kama price itarudi tena iende kwenye direction ambayo sio yangu kabisa, nitakuwa still niko sehemu salama au sitopata hasara, zilikuwa zimefikiwa. Baada ya criteria hizo kufikiwa, nikaamua kuweka stop loss kwenye entry kama criteria zinavyonieleza. Baadaye price ilirudi karibu na entry yangu mara ya kwanza, ikarudi tena karibu na entry yangu mara ya pili. Yani total times ambazo imerudi kwenye entry yangu ilikuwa like 4 5 times. Sasa nasema 4 au 5 kulingana na kwamba time frames zinatofautiana. Ukiangalia kwenye time frame kama 4 hour, price ilirudi kwenye entry yangu baada ya kufanya execution mara tatu. Na kwenye time frame za chini ni hata zaidi. Na trade hii nilihold kwa siku mbili, lakini kilichotokea imefika mwisho wa wiki ambayo ni Ijumaa, Nilipata stop loss hit ambapo nilifunga yani na vifaida kidogo, ni break even tunasema. Yani siwezi kuicount kwamba hii ni ya winning trade eti kwa sababu nimepata dola 10 na ngapi, 10 na ngapi. Kwa hii ni break even. Sasa hichi ni kitu kizuri na strategy yangu inaonyesha kabisa kwamba break even trades zitakuwepo, lakini hapa sasa ndio tatizo lilipo. Watu wengi baada ya kupata break even moja, break even mbili, break even tatu, kitu kinachofuata ni ku develop a new rule au kufix a strategy. Mtu anafikia stage ya kusema kwamba bwana, mimi nikiingiaga trade naonaga zina hit sana break even. Kwa hiyo what is next hapa ni kuanza kuwa naingia trade zikimove to pips 45 nitakuwa nafunga, nitakuwa niko right na 1 ratio 3, 1 ratio 4. Hiyo itakuwa ni opportunity zangu, sababu sitaki kuwa napata trades au zinarudi kwenye entry yangu napata break even au napata hasara. Sasa kudevelop system kwenye mfumo huu kuna vitu vingi sana utaweza kuvisubject ambavyo itakuwa ni vitu sahihi. Leo utasema kwenye upande wa trade kwenda upande wako na kukutoa, then kesho utakuja kwenye kitu kingine, kesho kutwa kwenye kitu kingine, mpaka unajikuta strategy yote umetoa vitu na haifai tena, inakulazimu kwenda kutafuta strategy nyingine ndio uanze kutrade tena vizuri. Sasa hapa kitu kinachokupo ni kwamba watu wengi wanafanya maamuzi long term kwa data short term. Yaani mtu anafikia kusema kwamba mimi nikiingia trade zinaenda kwenye direction yangu short term afu zinanitoa, kwa hiyo nitakuwa siingii tena kwenye trade kwa matokeo ya trade tatu, trade nne, trade tano. Watu wengi mimi kwenye community waga nawafundisha sana hichi kitu. Sasa mtu anakufuata kwamba da, hali mimi nikiingia trade kama hivi sasa zikaenda kwenye direction yangu pips 30 alafu zikanitoa, kwa hiyo naona bora tu ni trade trades za pips 30. Namwambia mtu, hebu naomba nione journal yako. Akikuonyesha hivi, unaambia mbona ni trade nne tu zilizokutoa kwenye mfumo huu, mimi nilijua kuna trade 50 zimekutoa kwenye huu mfumo. Sasa kuna fact watu huaga wanajaribu kuzidevelop kwamba unajua kuna matatizo ni bora kuyafix early ili yasije yakawa yanaendelea kujitokeza. Lakini swali linarudi kwamba kitu gani kilikufanya ufikirie kuhold trades kwa muda mrefu? Sasa watu wote ambao tuna hold trade kwa muda mrefu ni kwamba tunataka very high risk to reward ratios, na tunajua kwamba risk to reward ratios kwenye trading ni muhimu kuliko hata winning rates, na tunajua kabisa kwamba ni kitu kirahisi kukipata kuliko winning rates, na tunajua kabisa kwamba tukipata risk to reward ratio nzuri, hata tukiwa na winning rate ya kawaida ni rahisi kuweza kupata profitability. Sasa nimesema hizi kauli hapa, lakini nishaelezea sana kwenye video zilizopita kwamba leo mtu ukiwa ndo unaanza trading ukisema na winning rate huku then na risk to reward ratio huku, nikifocus na kitu kimoja ambacho ni rahisi kukipata na ni rahisi kunipa profitability, ni focus na kipi? Obvious ni risk to reward ratios na sio winning rate. Winning rate kwanza ni kitu ambacho kinakuwa maintained, kwamba kinakuja na kuondoka. Pia ni kitu ambacho kina demand experience ili kuweza kukipata. Okay, hivi vitu vyote ambavyo vilikuwa ndo malengo yetu ya kutafuta high risk to reward ratio trades, je, umeshavi eliminate au sasa hivi imeshakuwa sio vitu vya kweli? Jibu inakuwa ni hapana. Ni zile short term emotions na maumivu ambayo mtu anapata kwenye trade moja anataka yampelekee kudevelop rule. Sasa kwenye kutengeneza system ya kutrade ambayo ni nzuri, tunafanya development ya rules, lakini ni kwa trades ambazo ni 70, 100, 200, 300 na kwenda mbele, ni kwenye very big sample size na sio kwa kupata stop loss moja au stop loss mbili. Kwa hiyo kama mimi kitu ambacho nakifanya nikipata stop loss kama hii ambayo nimepata, kitu pekee ambacho nitaenda kukifanya kiundani sana sio kuadjust sheria zangu za trading, sababu najua hizi sheria kwenye large sample size zinafanya kazi vibaya mno, yani zinafanya kazi kubwa sana, lakini kwenye hii sample size moja naweza nisione kwamba ni kitu kizuri kimetokea. Sasa nitakachokifanya ni kuweza tu kwenda kuangalia technical wise ni namna gani ningeweza kumanage hii trade kiasi kwamba niweze kujua nimeingia kwenye trade, imeenda kwenye upande wangu na ime reverse. Okay, ningejua vipi kwamba hii trade ita reverse ili next time trade kama hii zile pips 70 ambazo zilikuwa ni 1 ratio 4, 1 ratio 5 nilizozipata niyo nimeweza kuzichukua na zimeweza kuwa part ya faida yangu na sio break even. Kwa hiyo nitaangalia tu namna gani nitaweza kupata potential kubwa kwenye kesi hii Sio kucut potential zote ambazo zipo kwenye risk to reward ratio nzuri kwa sababu ya kesi hii moja. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakifanya, na hii kesi nimeitolea mfano kwenye hii upande mmoja tu wa swala la kuhold trades alafu zireverse, lakini kila kitu kwenye trading kipo hivyo. Nakutana na watu, mtu anakuambia, "Ah, yani mimi strategy ambayo natumia nimeona kwenye GBP JPY imekuwa hainipi matokeo mazuri kabisa, kwa hiyo nimeamua kukaa GBP JPY pembeni." Lakini ukimwambia leta data zako za GBP JPY, unakuta kilichotokea ni kwamba yeye alikuwa yuko biased, price iko long term bullish, yeye akili yake inamuonyesha long term bearish all the time, anatafuta opportunity za opposite direction, kila siku anapata hasara. Tatizo ni strategy, tatizo ni yeye, lakini anafikiria ku abandon pair kutokana na maamuzi ambayo yametokea kwenye season fulani, season ambayo tatizo ilikuwa ni yeye na tatizo sio pair. What will happen next time? Atakutana na tatizo the same kwenye pair nyingine, yuko biased na matokeo haya, lakini yanayotokea ni haya. Mwisho wa siku atajikuta anaanza kurudi, da, yani nimetoka kuwa na pair 10, nimeshakuwa na pair mbili au pair moja. Hiyo pair moja nayo inamzingua, ataona hebu ngoja sasa nirudi kutafuta pair nyingine za kuongeza. Akirudi na kuja kuanalyze, anaona hii, mbona hii pair imekuwa ina perform kama strategy yangu inavyosema, ilikuja ikatesti hapa, ikatesti hapa, ikatesti hapa, yani mbona ningeweza kunufaika sana kwenye hii pair, lakini aliabandon kwa sababu tu ya matokeo ambayo aliyapata kwenye season fulani. The same unakuta mtu alifanya analysis yake akachukua confirmation trade, anakuja kusema, "Ah, ni mimi confirmation trade kwangu bora tu ni stick na non confirmation kwa sababu nimeshaona hazifanyi kazi, yaani huu mwezi trade zote za non confirmation nimepoteza." Lakini hapo anasema huu mwezi ambao ametrade trade nne tu za non confirmation akapoteza, au trade nne za kitu fulani kapoteza, ila anafikiria ku make conclusion ambayo ni conclusion ya very long term results ambazo zinatafutwa. Yeye anaimake kwa kutumia result ambazo ni za dakika 2 tu, result ambazo za wiki 2, result ambazo zimetokea ndani ya mwezi mmoja tu. Anataka afanye conclusion ambayo ni general. Kwa hiyo hizi conclusions zinafanya watu wengi wana system nzuri, alafu anaanza kuibomoa, anaanza kutoa hichi, kutoa kile, kutoa kile. Mimi nasema haya kirahisi, bila kuandika script, bila nini, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikiki experience, ni kitu ambacho na kabisa kwamba nikikwambia leo kitabadilisha kitu kikubwa sana kwenye trading career yako, sababu nimeshakutana na watu ambao wamekuwa wakifanya hivi vitu. Nimekaa na mtu nakuta namwambia, "Hebu nianalyzie chart yako niweze kuona unavyo trade." Ana analyze, unamwambia, "Mbona hichi kitu umekiweka wakati sija kufundisha kwenye course, wewe umekitoa wapi na umeweza kukiprove vipi kwamba kinafanya kazi?" Anakwambia, "Ni kweli mimi kwenye course nilikuwa nimeona hichi, lakini nilivyokifanyia kazi nikaenda ku execute nimeona matokeo haya ambayo sio mazuri, lakini kuna mtu fulani kwenye social media au sehemu fulani nimeona anafanya hivi na vimempa matokeo, kwa hiyo ni adjust kwenye strategy hii ambayo unanifundisha." Ambia, "Okay, hebu nielezee wewe ulikuwa umekielewa vipi hichi kitu?" Akakuelezea. "Hebu nielezee ulienda kukiexecute vipi?" "Okay, mbona ulivyoelewa na ulivyo execute ni vitu viwili tofauti." Ndio anaona, ah, okay, hivi kumbe nilikuwa nimekosea hapa tu, lakini kumbe alishafanya mabadiliko ya mfumo mzima anavyofanya biashara kwa sababu ya mtizamo ambao alidevelop kutoka kuona kitu fulani au kwa sababu ya kesi moja ambayo alikutana nayo kwenye market. Sasa hii ni tatizo ambalo ni pana, kwa sababu linaanzia kule kwenye probability kwamba okay, wewe unafikiria utawini trading ngapi kwenye hii strategy mpaka uweze kuwa profitable, na hizi trade ambazo utaziwin ni trade ambazo utaziwin kwenye sequence ya trade ngapi? Sasa kwa mtu hana hiyo, anataka awini kila trade na anatafuta namna ya kufix vitu ambavyo hata havipo, havitakiwi hata kuwa fixed, yani viko within probability kwamba ikitokea hichi ndani ya trade 70 mara 50 kitaperform, ila yeye kutokana na kwamba kuna 20 zipo na zile 20 zimeongozana katika sequence ya trade saba, anaona trade saba hasara kutokana na hichi tu, kwa hiyo nikitoe. Anasahau kwamba hizi saba ni kwenye zile 20, ila kwenye sequence ya trade 70 kuna 50 zipo ambazo utaziwini kutokana na that reason, sababu hakuna reason yoyote utaipata kwenye financial market ambayo itakuwa ni kwamba ni 100% hamna siku itakupa hasara. Hiyo haipo. Kwao ni wewe tu kutafuta namna ya kwamba hii reason data zake ni proven kiasi gani, na proven sio tu kwa matokeo ya mtu mmoja.
Proven kwamba imeweza kupelekea matokeo kwa watu wengi. Sisemi kwamba huyo mtu mmoja ilikuwa sio matokeo sahihi, lakini ni kwamba kuna uwezekano mkubwa huyo mtu ni a very good executioner, yani yeye anafanya execution at a very high level ambayo huwezi kuipata, ila hicho kitu sio kizuri, au ni kitu ambacho hicho ni kitu mtu yoyote akikiapply anaweza kupata matokeo. Kwa ukishaweza tu kujua na kufigure out hapo na ukajua hichi kitu kinapa matokeo watu wengi, huna haja wewe kwenda kuanza kumodify, kubadili kwa kutumia data ambazo ni data chache. Sisemi kwamba hutaki kubadili vitu ukijifunza, sio kwangu, sio kwa mtu yeyote. Hata mimi ipo vitu nilijifunza kwa watu tofauti tofauti na at the end nikavibadili, lakini sijavibadili kwa mhemko ambao nimeupata kwenye trade mbili, tatu, tano. Nakusanya data za trade 50, nafanya forward testing, stress testing, back testing, na ndio nafikia kusema kwamba hichi kitu hakiwork hivi, kina work hivi. Huyu mtu alinifundisha hivi, inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho mtu anatakiwa kukifanya. Kwenye trading tuna part nyingi. Huku kuna technical, huku kuna risk management, huku kuna psychology, huku kuna data analysis. Vitu vyote hivi asilimia kubwa sana vina relate na mindset au vina depend kwenye mindset. Yani the time tu ukianza kuona kwamba hii technical kuna namna haiko proper, umeposition mindset yako hivyo, utaanza kuona sasa vitu vingi sana ambavyo vina support kitu ambacho umekiwaza. Kwa hiyo ukiwa unafanya vitu kwenye safari yako ya trading, ni muhimu sana kuhakikisha mindset na psychology yako iko kwenye sehemu sahihi, kwa sababu unaweza ukajikuta una vitu technically solid, ila kila siku unavibadilisha kutokana tu na mindset yako haiko on proper place au psychology yako haiko sawa. Losses zinakutrigger kiasi kwamba unaanza kuona hizi technical hizi zina kitu ambacho hakiko sahihi, hebu ngoja nikajifunze vitu vipya, au ngoja nibadili vitu. Na hii kiuhalisia sija ambayo umeshapata system ambayo ni system ina work. Na hapa kitu kingine ambacho ni nitakisema as final kabisa ni kwamba sometimes ni very hard wewe kuweza kujua kwamba hii system hapa nafanya maamuzi ni emotional au nafanya maamuzi ya kwamba kweli hii kitu kina changamoto. Sasa kama wewe tayari ni ngumu kujua, hapa ndo tunakuja kusema mara kwa mara kwamba kwenye trading make sure unakuwa either na partner, mtu ambaye mnajua vitu the same, na apart from kujua vitu the same, mnaweza kuambiana kwamba hichi you are doing it right, hichi you are doing it wrong, bila kuogopana. Lakini kitu cha pili, kuwa na mentor, mtu ambaye kitu unachokifanya wewe anakijua nje ndani, anajua hapo unaenda kuboronga, hapo unaenda kufanya vizuri. Wapo watu wanakuja na kuambia kitu kwamba hichi na hivi na hivi na hivi inatakiwa kubadilishwe, una support mawazo yake kwa sababu unajua hichi kitu sijakiweka kwenye course kutokana na sababu hii hapa sio muhimu, lakini huyu mtu akikifanya sio kitu kibaya, unamruhusu. Sasa mtu ataleta vitu vingine na vingine na vingine, vingine vitakuwa sio vizuri. Utamwambia na atajua fact ni nini, na atajua kwamba hichi kitu nikikifanya nitapata matokeo haya, kwa sababu unakuta vitu vingi ambavyo watu wanavileta, hakuna kitu kipya kwenye trading. Unakuta mimi nishakifanya nikapoteza muda, hamna haja ya kwenda kukifanya, unamwambia tu hichi na hichi ni hivi. Sasa sisemi hivi kwa malengo ya kwamba uje ujifunze kwetu, lakini popote utakapofikiria kufanya trading ujue kabisa kwamba kuna nafasi ya mtu ambaye ni mentor, sio mentor tu, mentor sahihi, na ujue kabisa kwamba kama nitakosa hii nafasi, mimi nitatumia effort gani kuweza kuiziba. Hilo unatakiwa unalifahamu kabisa. Na kwa kusema hivyo, niseme kwamba haya mambo ni muhimu sana, lakini yataleta mabadiliko tu pale ambapo utaamua kufanyia kazi. Ukiangalia, ukisikiliza, usipochukua notes zozote, usipenda kuimplement, haitobadilisha chochote. Na kama umejifunza vitu kwenye video hii, ila kuna video nyingine hii hapa, ukiangalia utajifunza vitu vingi zaidi. Our mission is to impact millions. See you.